Hali ya usalama na amani iko shwari na tunashukuru tumepitisha sherehe za Pasaka salama kama nilivyoeleza kabla tulivyojipanga. Kwa hiyo hali ni shwari kabisa. Lakini pamoja na ushwari huu, yametokea matukio mbalimbali katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Tuna tukio moja la ajali ya pikipiki na kusababisha kifo. Tuna matukio manne ya mauaji. Tukio la ajali ya pikipiki na kusababisha kifo ilitokea tarehe 4 mwezi wa 4 huko maeneo ya barabara ya Makambako Mbeya. Pikipiki namba MC 125 BAX Sanel G ikiendeshwa na Edward Jairo Kaleme mwenye miaka 44, dereva wa bodaboda, mkazi wa Ubaruku Mbeya, akitokea Makambako kuelekea Ilembula, aligonga uzio wa basi stand na kuanguka na kujisababishia kifo chake papo hapo. Kiini cha tukio hili ni mwendokasi. Kata na tarafa ya Mdandu, wilaya ya Wanging'ombe. Mwanamke aitwaye Regina Mndindile, miaka 19, Mbena, Mkristo mkulima, mkazi wa kijiji hicho cha Mdandu, alikutwa ameuawa na mume wake aitwaye Adamu Zabron Simangwa, miaka 30, Mbena, Mkristo, na chanzo cha kifo chake, marehemu aliondoka nyumbani kwake na baadaye mume wake akampigia mwenyekiti na kumjulisha kuwa mke wake hayupo nyumbani. Hatimaye tarehe 7 akamkuta nyumbani kwao, akamchukua, lakini bado alimjulisha mwenyekiti kuwa wanaenda kufanya suluhu na mke wake. Lakini hata hivyo, katika ugomvi akisingizia kuwa amemkanya, alimsababishia kifo chake, na akapiga simu kwa mwenyekiti kuwa amemuua mkewe, hatarudi tena. Lakini katika sababu hizo pia amedai kuwa mkewe alimuibia shilingi 208,000. Lakini hata hivyo tumeshamsaka na kumkamata. Ndugu waandishi wa habari, tukio la tatu ni mauaji ambayo yalitokea tarehe 9 mwezi wa 4 huko karibu na hospitali ya mji wa Makambako. Ndugu Vumilia Mahenge, miaka 45, Mkinga, Mkristo mkulima, mkazi wa Mageregere, kata ya Kivavu, tarafa ya Makambako, alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali hiyo ya mji wa Makambako mkoa wa Njombe, na alikutwa akiwa amefariki, amelazwa karibu na gereji ya Teddy Msigala akiwa amepigwa na kitu kizito kichwani upande wa kushoto. Haijaeleweka ni watu gani ambao walifanyia kitendo hicho, bado tunafuatilia. Lakini hata hivyo tumemkamata mlinzi wa eneo hilo kwa sababu kwa mazingira aliyopo inaonekana mlinzi asingeshindwa kuona watu ambao wamemtupa. Kwa hiyo tunaendelea mahojiano. Ndugu waandishi wa habari, tukio la 4 ni mauaji ambayo pia yalitokea tarehe 9 majira ya saa 4 usiku. Ndugu Rinus John Nyenzi aliondoka nyumbani kuelekea Mahongele, kata ya Mahongele, kuchukua dawa zake za kuongeza maisha, lakini hata hivyo alikutwa amefariki na kutupwa kwenye mto Fukula akiwa amepigwa pia na kitu kizito na majeraha mengine mbalimbali ya mwili. Bado tunaendelea na ufuatiliaji kwa sababu alitafutwa kiasi cha siku 3 hajaonekana. Tunaendelea kufuatilia tuone mauaji haya yametokana na nini. Tukio la tano ni mauaji ambayo yametokea mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 majira ya saa 8:30 huko mtaa wa Mageregere Makaburini. Alikutwa James Mwifume amefariki dunia. Lakini marehemu huyu kabla kifo chake alikodisha pikipiki ya Nation Mfugale, na alipofika njiani alimpiga na kitu kizito kichwani. Baada ya hapo akafuatiliwa na madereva wa bodaboda.
Baada ya kukimbia kusikojulikana na kutelekeza pikipiki namba MC 95 AXZ. Baada ya hapo alikamatwa majira ya saa 8 na waendesha bodaboda ambao hata hivyo tumekamata baadhi kwa ajili ya mahojiano na kumsababishia kifo chake, chanzo kikiwa ni kulipa kisasi kwa kumvamia Nashon Mfugale. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona matukio yote haya, ukiangalia ni vifo ambavyo vya kupigwa na watu mbalimbali. Tunaendelea kusisitiza kuwa mauaji kama haya kwa mkoa wa Njombe yameanza kukithiri. Lakini hata hivyo jeshi la polisi tutahakikisha tunazuia uhalifu kama huu.